Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu leo Jumatano Februari 12, 2025 tarajiwa kuanza kusikiliza ushahidi katika kesi ya kuchapisha taarifa za uongo kwa lengo la kupotosha umma inayomkabili meya wa zamani wa manispaa ya Ubungo Boniface Jacob mwenye umri wa miaka 42 maarufu kama Boni Yai. Jacob ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Pwani na wenzake Godlisten Malisa mwenye umri wa miaka 38 na mkazi wa Moshi mkoani Kilimanjaro wanakabiliwa na kesi ya jinai namba 11805 mkoaji 2024. Ni Godlisten Malisa mwenye umri wa miaka 38 na mkazi wa Moshi mkoani Kilimanjaro. Mwanasiasa huyo na Malisa wanakabiliwa na mashtaka matatu ambayo yanashtakiwa, mawili kati hayo yanamkabili Jacob peke yake. Kesi hiyo inasikilizwa mbele ya hakimu mkazi Kisutu Ushahidi Swalo na washtakiwa wote wapo nje kwa dhamana. Kesi ya msingi ipoje? Washtakiwa hao wameshtakiwa makosa yao chini ya kifungu cha 16 cha sheria ya makosa ya kimtandao namba 14 ya mwaka 2015. Kwa mujibu wa hati ya mashtaka, Jacob anakabiliwa kuchapisha taarifa za uongo mtandaoni kinyume na kifungu cha 16 cha sheria ya mtandao. Jacob anadaiwa kutenda kosa hilo Aprili 22, 2024 ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa lengo la kupotosha umma. Kushtakiwa alichapisha taarifa za uongo katika mfumo wa kompyuta uliopitisha mtandao wa kijamii wa X, hapo zamani kama Twitter, wenye jina la Jacobo underscore X Mea Ubungo kule. Shitaka la pili ni kuchapisha taarifa za uongo mtandaoni kwa lengo la kuipotosha jamii linalomkabili Jacobo peke yake. Mshtakiwa huyo anadaiwa kutenda kosa hilo Machi 19, 2024 katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo mshtakiwa alichapisha taarifa za uongo katika mfumo wa kompyuta kupitia mtandao wake wa kijamii wa X wenye jina la Boniface Jacob kwa kuandika ifuatayo: mauaji Arusha, mwananchi mwenzetu na aliyekuwa dereva wa magari ya watalii Omari Msamo ameuawa na askari wa jeshi la polisi wilaya Karatu mkoani Arusha. Sakata la tatu ni kutoa taarifa za uongo linalomkabili Malisa peke yake, ambapo mshtakiwa huyo anadaiwa kutenda kosa hilo Aprili 22, 2024 katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Malisa anadaiwa kutenda siku hiyo ya tukio kwa nia ovu na kwa lengo la kupotosha umma na jamii. Alichapisha taarifa za uongo katika mfumo wa kompyuta kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram wenye jina la Malisa kwa kuandika ujumbe uliosomeka: tarehe 13 Aprili, meya mstaafu wa manispaa ya Ubungo Boniface Jacob alitoa taarifa ya kupotelewa na ndugu yake Bwana Robert Mushi maarufu kama Babuji ambaye alipotea mapema mwezi Aprili 2024. Wakati huo huo, kesi ya kusambaza taarifa za uongo inayomkabili meya wa zamani wa Kinondoni wa Ubungo Boniface Jacob peke yake itatajwa katika mahakama hiyo. Mshtakiwa huyo anakabiliwa na mashtaka mawili ya kuchapisha taarifa za uongo kwenye mtandao wake wa X. Kesi hiyo ya jinai inasikilizwa mbele ya hakimu mkazi mfawidhi Franco Kiswaga. Kwa mujibu wa hati ya mashtaka, Boni Yai anakabiliwa na mashtaka mawili ya kuchapisha taarifa za uongo katika mfumo wa kompyuta katika mtandao wake wa X yenye jina la Boniface Jacob kwa nia ya kupotosha umma kinyume cha kifungu cha 16 cha sheria ya makosa ya kimtandao namba 14 ya mwaka 2015. Katika shtaka la kwanza, Boni anadaiwa Septemba 12, 2024 jiji la Dar es Salaam alichapisha taarifa za uongo zikimuhusisha mkuu wa upelelezi wa kanda ya ZCO ya Dar es Salaam, kamishna msaidizi wa polisi ACP. Taarifa hizo zisomeka kuwa Mafwele anatuhumiwa na familia nyingi kama mtu ambaye ameshiriki mauaji kwa moja kati ya kuwapoteza ndugu wa baadhi ya familia zao, kupotea kwa mfanyabiashara Musa Mziba, kupotea kwa Deo Mugasa, kupotea kwa Adinani Hussein Mbezi, kupotea kwa vijana watano wa Grey. Katika shtaka la pili, mshtakiwa anadaiwa Septemba 14, 2024 jiji la Dar es Salaam anadaiwa kuchapisha taarifa za uongo kuwa zinazohusisha wakuu wa upelelezi wa mikoa na utekaji wa mauaji ya watu na kutupa miili yao. Ujumbe huo unasomeka kuwa mkawasifia mara CO wakuu wa upelelezi mikoa wanaozuia uhalifu wa kutenda uhalifu mbali na ma-RCO waliokuwa kuteka, kukamata, kupiga watuhumiwa risasi, kuwafunga tepe, kuwafunga mifuko ya nailoni usoni na kisha kutupa miili ya watuhumiwa ndio wanaijua kazi ya upolisi. Kwa mara ya kwanza mshtakiwa huyo alifikishwa mahakamani hapo Septemba 19, 2024 kujibu mashtaka yanayomkabili.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.